Niwaambie wenye viti wangu serikali za mitaa na wajumbe, naomba mnisikilize. Wananchi hawa mgeni rasmi ambao jana wamepanga mstari, wakanyeshewa mvua, wakapigwa jua, shabaha yao waichagua CCM, wananchi hawa wanataka watendewe haki. Katibu anasema mbele kwa upe, niko tayari kukosana na mwenyekiti yeyote. Narudia, niko tayari kukosana na mwenyekiti yeyote ambaye ataomba na kupokea rushwa.
CCM oye!
Nasema haya mwenyekiti anasema kwa sababu Kashai ilikuwa imefika mahala mtu hawezi kupata huduma mpaka aombwe hela ya kugongewa muhuri, hatuwezi kwenda. Sasa tumewaleta ndugu zangu wao wa makamanda wa vita. Katibu, wewe ndiye mteule wa chama, akiwemo mzungu mwenyekiti, nasema mchana kweupe, inawezekana nikaanza kujichochea kujengewa fitina, hata wangenichukia wote nikabaki na Mungu, nitakuwa salama. Mwenyekiti yeyote ambaye watu watakuomba uliopigwa jua wakanyeshewa mvua wakataka huduma, ukaanza kusema Kiingereza, uko mbali, huna muda, katibu takuletea jina, tutamfuta, leta uchaguzi mpya, twende kwa mwenyekiti mwingine wa mtaa. CCM oye! Nani anasema ndugu zangu, sio siasa, nitayasimamia, nitayasimamia. Lakini wenyeviti wangu wa mwenyekiti ni wasafi, ni weupe kama maziwa, ni wasikivu, ni waadilifu. Lakini anasema kama binadamu, akitokea mmoja wapo mwenyekiti wao wawili, mheshimiwa mbunge, naomba nikwambie, hatuko tayari kuulizwa maswali ambayo hayafai kwa sababu ya mtu wa chini anayeharibu. Sisi tunaenda kuulizwa maswali, aharibikiwe yeye, azame yeye, sisi mwisonge mbele, sisi tusonge mbele. Dr. Samia oye! Na ndio maana katibu, nimenunua karatasi hizi mimi kama diwani wa Kashai, nimenunua elimu za karatasi, nimenunua kalamu, nimenunua wino wa mihuri, nimenunua kila kitu kiko humu. Leo tunawakabidhi wenye viti wote wa mitaa 9, tunawakabidhi waanze kufanya kazi za wananchi bure, kwa sababu walikuwa kwenye vita. Inawezekana tukamwambia leo sina karatasi, nimezinunua hizi hapa. Limu moja itachukua sisi ya miezi mitatu, na niwaambie wenye viti, zikiisha niambie, nitanunua. Wananchi wangu nataka wapate raha. Wale wanao katibu wa wilaya, sina mengi ya kusema, moyo wangu na furaha. Lakini Kashai, Daktari Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa kiongozi wangu, mheshimiwa mbunge wetu, Daktari Samia Suluhu Hassan anatudai Kashai. Yote ambayo tulimwomba Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa. Yale ambayo hayakamilika ni kwa sababu ya utaratibu wa kibajeti.